Nikukaribishe tena nikiwa namalizia series yangu ya mwisho ya kwa nini tunafunga, na hapa ninakueleza faida za mifungo. Faida za mifungo nitazigawa kwa sababu kama roho inafunga, nafsi inafunga na mwili unafunga, I'll give you nitakuwa nakupa faida za mifungo kulingana na kila eneo ambalo liko ndani ya mwili wa binadamu. Kiroho, hizi ni faida za mifungo au faida za mfungo kiroho. Cha kwanza unapata upako, alimaarufu kama nguvu za Mungu. Unapata nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu hizi zitakusaidia wewe kama unaumwa upone, kama una majaribu, una vita za kiroho uweze kuvuka. Lakini vile vile zitakusaidia kwenye kuenenda, kwa sababu kuna wakati tunajua kwamba nguvu za mwili, napenda one of tens ya roho inasemaga nguvu zenu za mwili hazitawafaa. Kuna kipindi mabavu yetu haya ya kimwili hayawezi kutufaa. Tangia hapo Biblia inasema vita vyetu sisi si katika damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Tunapigana na falme na mamlaka na kila sultani namna hiyo. Kwa hiyo kupigana na falme na mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa kiroho inahitaji kuwa na nguvu za rohoni. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafunga, faida ya kwanza anayoipata kwenye roho yake, anapata upako, nguvu za Mungu ambazo zinamsaidia kwenye kupita kwenye majaribu, kupita kwenye magonjwa, kupita kwenye shida, kupita kwenye vitu vingi, kwenye adha, kwa sababu you got the spiritual power. Hiyo ni faida ya kwanza kiroho. Lakini faida ya pili ya kiroho, unakuwa na unapata njaa ya kumjua Mungu zaidi. Nilikwambia kwa kadiri mtu anavyokuwa anakaa muda mrefu pasipokula wala kunywa, anakuwa anaelekea kwenye hali ya kiungu, kwa sababu Mungu wetu hali wala hanywi. Kwa hiyo unavyokuwa kwenye wakati mwingi wa kufunga, kwenye wakati mwingi wa mafungo, unajikuta unakuwa na njaa, unakuwa na kiu, unakuwa na hamu ya kutaka kumjua Mungu zaidi, ya kutaka kuelewa pendo lake. Ndipo unakutana na ule wimbo unaosema zaidi zaidi nimjue Yesu, nijue pendo lake, ujue kila kitu, kwa sababu umekaa kwenye mafungo. Lakini faida ya tatu ya kiroho, unaongeza usikivu. Usikivu wako wa kuisikia sauti ya Mungu unakuwa mkubwa zaidi mara baada ya kufunga. Ukimtafuta mtu aliyetoka kwenye mfungo wa siku 7, siku 3, siku 21, siku 40, anakuwa very sensitive, anakuwa na usikivu mkubwa zaidi. Mungu anapokuwa anaongea na wewe, shida zinapotaka kuja kutokea, na hata yale malango ya ndoto, malango ya kuona vitu vya kiroho yanakuwa kwa kiasi kikubwa zaidi, kwa sababu roho yako inakuwa, antena za roho ya kwako zinakuwa ziko very sensitive. Kwa hiyo hiko ni kitu kingine, usikivu wa kwako unaongezeka zaidi. Lakini kunakuwa kuna intimacy, kunakuwa kuna mahusiano ya karibu sana na Mungu. Na hii ni kwa sababu gani? Tayari unazo nguvu zake, tayari una njia ya kumjua yeye, tayari una usikivu wa kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo automatically intimacy you with God ina increase, ule uhusiano unakuwa mkubwa zaidi, unakuwa unaleta manufaa makubwa zaidi kwenye maisha ya kwako, alafu mambo yanakuwa yanakaa vizuri. Hizo ni faida katika eneo la kiroho. Lakini faida za kufunga kwenye eneo la nafsi ya kwako, tukumbuke kwenye nafsi ya mwanadamu ndipo ambapo akili za kwake zilipo. Hii ni scientifically zaidi. Mtu anapokuwa anafunga kwa muda mrefu, IQ ya kwake, intelligent quotient, lakini vile vile tunasema ile emotional EQ, emotion quotient, kwa maana akili ya kwako, hisia za kwako zinakuwa ziko kwenye calmness. Unajikuta akili ya kwako inaanza kufunction vizuri. Nimekuwa shuhuda haya mambo, nimekuwa nikihudhuria kongamano la maombi ya siku 3 kavu, ninafungaga maombi yale. Ukifunga ukitoka pale, kuna namna akili ya kwako, kuna namna ina it's work vizuri, inakuwa kuna namna inakuwa sensitive, kuna namna inakuwa vizuri kwa sababu tu ya kufunga. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anafunga, faida inayopatikana kwenye nafsi ya kwake ya kwamba utendaji, ile functionality, utendaji kazi wa akili ya kwako unakuwa mkubwa zaidi, which is nice. Lakini vile vile kwa wale ambao walikuwa wanapitia labda majeraha ya kuumizwa, majeraha ya kuachwa, majeraha, vitu vingi vilikuwa vimepita pita kwenye maisha yako, unapoingia kwenye mfungo, tafsiri yake ya kwamba nafsi ya kwako sasa it's come, inashuka chini, kwa sababu katikati ya mfungo Mungu ataongea na wewe, Mungu anaponya majeraha yako, Mungu anatengeneza moyo wako, Mungu anatengeneza nafsi yako. Kwa hiyo kupitia mfungo unajikuta majeraha, kuna mtu alikuacha, kuna mtu alikutendea vibaya, kuna mtu alikusema vibaya, unajikuta tu katikati ya mfungo hivyo vitu vinaondoka na unapata Unapata uponyaji wa majeraha kwako. Lakini kitu kingine cha tatu, utulivu. Kunakuwa kuna utulivu, the calmness, utulivu wa ndani kabisa wa roho ya kwako na nafsi ya kwako. Maana yake tunasema kunakuwa hakuna mahangaiko ya nafsi. Unakuwa uhangaiki, ukilala unaota ndoto nzuri. Kuna watu wanalala wanaota mandoto mabaya, mandoto yasiyokuwa mazuri, ni kwa sababu tu nafsi za kwao hazina utulivu, zina mahangaiko. Lakini kupitia kufunga unajikuta nafsi ya kwako inapata utulivu na mahangaiko yote yanaondoka, then things become okay. Hizi ni faida chache ambazo mtu anazipata kwenye nafsi ya kwake mara baada ya kufunga. Lakini faida nyingine ambazo mtu anazipata kwenye mwili wa kwake. Mwili wa kwako vile vile kuna faida ambazo unakuwa unazipata. Faida ya kwanza, unapungua uzito, mtumishi wa Bwana. Katika nyakati tulizokuwa nazo, mavyakula mengi tunaokula ni mavyakula ambayo yanazidisha, wanaita cholesterol, mafuta mwilini. Vile vile yanafanya miili yetu inakuwa na weight zinakuwa kubwa, na weight ikishakuwa kubwa unakuwa unajiweka hatarishi kwenye magonjwa kama vile pressure, kisukari, magonjwa ya moyo yanakuwa yanakunyemelea kwa sababu ya weight kuwa kubwa. Lakini kama ukipata muda mrefu wa kufunga, it's help kwa sababu weight inapungua. Na njia hii ya kufunga ni njia nzuri ya kupunguza weight pasipo kutumia madawa, kutumia. Leo hii watu wanatumia makemiko, wanatumia vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kupunguza uzito, lakini kupitia fasting it's a natural law, ni njia ya kiasilia kabisa ambayo unapunguza mwili wa kwako pasipo kufanya addition ya chemical ya namna yoyote kwenye mwili wa kwako. Kwa hiyo faida ya kwanza kimwili ya kufunga, mtu anapunguza uzito. Lakini faida ya pili tunasema unapunguza matumizi ya hela. Hem, tuchukulie mfano, umefunga siku 21. Bajeti yako ya siku, tuseme labda umefunga mfungo labda wa masaa 12. Bajeti yako ya siku ilikuwa asubuhi unatumia 3,000, jioni 3,000. Maana yake una save 6,000 kwa sababu labda unafungulia saa 12 ya jioni. Tukichukua 6,000 tukizidisha mara 21, ni siku nyingi sana. Kiuhalisia unajikuta kuna namna budget ya kwako inakuwa una minimize, then unaweza ukatumia kwa ajili ya vitu vingine. Lakini faida nyingine ya tatu tunasema mfumo wa chakula unapumzika, kwa sababu kumbuka mwili wa binadamu, miili yetu hii ina function kama mashine. Umeona, na mashine ikiwa overworked, sometimes ikifanyishwa sana kazi, kuna namna inaweza ikachoka mapema. Lakini ukifunga labda mfano siku 3, siku 21, siku 7, inafika kipindi mwili wako na wenyewe una relax kidogo, unakuwa unatulia, mifumo ya vyakula inatulia, tumbo la kwako na wenyewe linapata wakati wa kupumzika. Kwa hiyo that is another faida. Lakini faida ya mwisho vile vile tunasema kuna chemicals zinazotoka mwilini mwako, kwa sababu hakuna chakula kinachoingia, probably labda unakunywa tu maji peke yake. Kwa hiyo chemicals zozote zile ambazo zilikuwa zimejizalisha ndani ya mwili wa kwako zinakuwa zinatoka kwa njia ya mkojo, kwa njia ya jasho. Na uzuri kwamba hakuna chakula kingine kinachoingia ndani ya mwili wa kwako, kwa hiyo inakuwa inasaidia, hakuna chemical nyingine ambayo inaweza kaingia ndani yako zaidi sana zile zilizokuwemo zinakuwa zinatoka kwa njia tofauti tofauti, na mfumo wa chakula wa kwako hauingizi kitu kingine chochote. Kwa hiyo kwa kipindi hicho chemical ambazo zilikuwa zimejitengeneza, unafanya kitu kinachoitwa detoxic. Detoxic tunasema it's a process of removing toxic. Unatoa tunasema nini? Unatoa madawa, unatoa uchafu wa chemical, unatoa sumu. Yes, that's sound great. Unatoa sumu ndani yako, zinakuwa zinatoka kwa sababu tu hauna unachoingiza, lakini inakuwa tu unatoa. Na mpaka hapo nikutakie heri na fanaka kwa mifungo yote utakuwa unafunga. I know this piece of knowledge itakusaidia. Ninajua kuna watu ambao tunafunga mfungo wa masaa 12, kuna watu ambao tunafunga kavu 3, kuna watu tunafunga 21, 40, wanakunywa maji tu, hawali vyakula vizito. Mungu akaonekane kwenye mfungo wa kwako. Mungu akazidi kufahamika kwenye maisha ya kwako 2023 na miaka mingine yoyote ile kwenye maisha ya kwako. Nimekuombea na nitazidi kukuombea. Kama umependa content hii, unaweza ukalike na kucomment na kusubscribe channel ya kwetu. Kumbuka, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, Mwalimu Gadielson Mfinanga. Mungu akubariki sana.